We are not resisting change, but some things can be implemented gradually so that people get to know. I was in a meeting, Your Excellency, with some teachers who do not even understand what CBC is all about. But these are things somebody who is a professor doesn't want to listen because watoto wake walisoma ng'ambo, mtoto yake ni daktari ama professor kama yeye. You don't care about people who are struggling with life in this country. Sisi tunataka mtu mwenye ametoka chini anaelewa shida za watu wetu, na wakati imefika. Kikwetu, Your Excellency, kuna mti ikimea inazuia miti zingine kwa boma kumea, haiwezi kumea, inafunika nyasi. Kuna mti ukipanda hapa hata hii nyasi utaipata. Those are the type of leaders we have in our community today. President akiwa amesimama Mombasa, mimi naonanga anakiwa na Waluhya wangapi? Akisimama Nairobi State House anakuanga na Waluhya wangapi? Nyinyi mmeshawahi kuniona mimi nikisimama na president? Umeshaona Waluke akisimama na president? Pengine unaweza kumuona akiwa amesimama na wafungwa wenzake, lakini huwezi kuona Waluke amesimama na president. Mahatma Gandhi said it is, but at first they will ignore you. They actually ignored you completely na wakakutoa kazi yako kwa serikali, wakaweka wewe kando, wakajua you are nothing. When they realize hiyo kukutupa wewe hauchoki, unaendelea na kazi yako, they started laughing at you. How far will it go? Can he sustain this for 4 years? As wao wakicheza reke, wewe unapanga na watu. Wakicheza reke, wewe unaomba Mungu. Wakicheza reke, wewe unapanua tendi yako. So they realized this man is moving. They started fighting you. And this is now their last kick. After fighting you, we are going to win this war, and they shall be ashamed. So Bungoma, let's move together and conquer this war together. May God bless you.